Ameri Mbaraka oye! Shabani Mdoe oye! Na sisi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ruksa yako na kwa kibali chako, kwa niaba ya katibu wa CCM wa wilaya, naomba kutoa utambulisho wa viongozi wa chama ambao wameambatana na wewe katika ziara yako. Tunaye katibu wa WT wa wilaya.
CCM oye! Naitwa Joa Mohamed Dole, katibu wa UWT wilaya ya Kilosa.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na mimi naitwa Jafari Kunambi, katibu mwenezi wa CCM wa wilaya. Watendaji 90% kila siku mnawaita pale. Kwa hiyo shughuli haziendi kwenye kata zao. DC, huo ndio uliza swali dogo tu, mmefanya lini ziara kwenye vijiji vyenu? Mtendaji wa Mtumbatu anatuambia yeye kila mwezi anaenda kijiji hiki kimoja. Amuiti mikutano ili kusikiliza kero za wananchi. Yaani nini, mnaenda kwenye ofisi ya kijiji, unakutana na mtendaji na halmashauri ya kijiji, mnazungumza pale, ukimaliza serikali imekupa pikipiki mpya, unapanda, unarudi unapokaa. Hatuendi hivyo, msaidieni DC. Itafikia mahali na leo wakati wa kufanya kazi. Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Na tunawaambia kura za Mama Samia huko tunazitaka. Huko kwenye kata zenu, kwenye vijiji vyenu tunazitaka. Nendeni mkafanye kazi, msaidieni DC. Kisaidieni Chama cha Mapinduzi. Umeaminiwa, kakae vizuri kwenye kiti chako ili shughuli ziende. Sawa ndugu zangu? Tumeelewana? Hayo ndo maneno. Kura za Mama Samia 24 tunazitaka kwa maana ya vijiji vyote na vitongoji vyote. 25 ndio kubwa kuliko, inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu tuwe wazima. Tunataka kura zake zijae.
Hatujamtuma mkulima mfugaji aingize ng'ombe kwa sababu anaona yale mahindi yale. Si unaona kwamba yale ni mahindi. Sasa leo tunakuwa na huruma gani kwa mfugaji ambaye anaona kabisa pale ni shamba? Lakini kinatokana na kwamba nyie hamsimamii mifugo yenu, mnawapa watoto wanakuja kuchunga ng'ombe. Watoto wanaachilia ng'ombe zinaingia shambani. DC nafikiri sasa kuanzia sasa ifike mahali tunamkuta mtoto anachunga ng'ombe, tunaanza na mzazi wake. Kwa nini mtoto hayupo shule? Kwa nini mtoto ananyimwa haki? Mtoto afanyishwe kazi. Kweli si kweli? Mtoto anatakiwa awe na haki zake, awe nyumbani mpaka ufike umri huo amemaliza shule, kama naye ameamua kuingia kwenye ufugaji afanye kazi ya ufugaji. Lakini sio mtoto tunamkuta mtoto wa miaka 5 7 kakabidhiwa kundi la ng'ombe ndio anachunga. Hiyo nayo inasababisha sana uharibifu na kuingiza kwenye mazao. Kwa hiyo nyie watendaji huko vijiji, wa kata, vitu vitongoji, anzieni na hilo. Na kama naongea uongo mtaniambia kwamba wengi wanaolishia ni watoto wadogo. Ajira kwa watoto. Nani kasema? Fidia iwe kubwa kulingana na gharama ambazo mkulima anaingia. Nashukuru siku yetu tuko pale mkoani, mkuu wa mkoa alilitamka hili jambo. Sema kuna mama mmoja alikuwa na nyanya zake, nyanya akasema mimi nyanya zangu hizi 800,000. Nilikuwa natarajia nikiuza hizi ile eneo ningepata 800,000. Mkulima mfugaji kaingiza, kalisha, mkuu wa mkoa akasema akamsimamia afisa kilimo kuhakikisha kwamba analipwa kile ambacho alikuwa amekifikiri kwamba atakivuna na atapata hiyo hela. Imeleta heshima katika eneo lile ambalo huyo mfugaji alilisha. Mama yule alilipwa 800,000, hicho alichokuwa kikitaraji. Kwa hiyo na lazima tufike hapo. Mambo mawili: watoto kuacha kufanyishwa kazi, watoto wabaki kuwa watoto, wabaki nyumbani kama wamefunga shule, na wale wa kwenda shule aende shule, mtoto wa kifugaji. Lakini la pili, fidia iwe nzuri kulingana na kile ambacho mkulima alikuwa anataraji kukipata kutokana na kilimo alichokuwa anakifanya. Vinginevyo hapa tutaendelea kupiga danadana kila siku. Na sisi huko tunaosimamia hizi fidia na nini na nini, hebu tuende na huruma kwamba huyu mkulima kweli hapa kanyanyasika, tuvae uhusika kwamba hili kweli la kwetu. Hivi ningekuwa ni shamba langu mimi kweli leo ningekuwa mwepesi mwepesi mlaini laini hivi ninavyokuwa,